Mtangazaji mkongwe wa shirika la habari la KBC Badi Muhsin ameaga dunia. Kwa mujibu wa familia, Badi alihudhuria sala ya dhuhuri leo kisha akaenda kwenye hoteli moja mjini Mombasa kupumzika alipohisi uchovu. Hata hivyo hakuamka tena. Muhsin amefanya kazi katika shirika la KBC kwa zaidi ya miaka 30. Kadhalika alifanya kazi na ubalozi wa Kuwait humu nchini. Badi Muhsin ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 67. Tunaitakia familia, jamaa na marafiki faraja. Na bila shaka ni wengi ambao katika fani hii ya utangazaji walimfahamu Badi Muhsin. Nuhu Bakari, nafikiri nianze na wewe kwa kifupi tu hisia zako. Najua bado ni mshtuko, hatuwezi kusema tutamkumbuka vipi, maana bado tuna ile habari ya kwamba vimefanyika sasa.
Naam, ni kwamba tu ni tanzia ngumu sana kwa kila Mkenya na wanahabari wenzangu. Tunamtakia inshallah Mwenyezi Mungu ampatie Jannatul Firdaus. Na tunasema makiwa kwa familia. Alikuwa ni nguli na mtangazaji bora sana aliyefahamika wa Kiswahili kwa miaka mingi.
Naam, aliwafanya wengi kuingia katika fani hii kwa kumsikiza kwa muda mrefu tu.
Tumekuwa naye mara ya mwisho katika hafla moja ya Kiswahili tukiwa na wenzetu wengi, na kwa kweli ni mshtuko kwa sasa, na tunasema kwa familia makiwa.
Naam, bila shaka tunaipa pole familia ya mwenda zake. Mengi zaidi tutakufahamisha baadaye katika taarifa zetu. Kwingineko.